Jeshi la polisi mkoani Tanga linamshikilia Hassan Nyundo mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa kijiji cha Vue, kata ya Moa, wilayani Mkinga, kwa tuhuma za kumchoma kisu Amiri Mohamed mwenye umri wa miaka 30, huku ikidaiwa kwamba sababu mojawapo ya ugomvi ni kitendo cha Amiri kumwomba maji ya kunywa wakati akifahamu kuwa Hassan amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akiongea na waandishi wa habari, RPC wa Tanga Henry Mwaibambe amesema kuwa tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2023 majira ya saa 6 mchana, Amiri na mtuhumiwa walikuwa wakiishi nyumba moja. Hivyo hadi mauti yanamkuta Amiri alimshinikiza mtuhumiwa kumpatia maji ya kunywa, kitendo kilichomchukiza Hasani na kusababisha ugomvi uliopelekea kumchoma kisu kilichosababisha kufia njiani wakati akiwaishwa hospitalini. Kamanda Mwaibambe amesema hadi sasa kuna taarifa mbili juu ya tukio hilo, ambapo wengine wanasema mtuhumiwa alichukizwa na kitendo cha Amiri kumwomba maji pamoja na kunywa maji wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wengine wanasema ni ugomvi wa kawaida. Kwa kweli hadi sasa chanzo kamili cha tukio hilo bado hakijajulikana, kwani hawa wawili ni ndugu waliokuwa wakiishi nyumba moja. Ni mauaji ya kusikitisha sana. Haiwezekani ugomvi wa maji tu unachomoa kisu unamchoma mwenzako. Kwa kweli huu ni mmomonyoko mkubwa wa maadili. Yes, salia na CZTV online tuendelee kuhabarisha, kupa habari mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya nchi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.